Kuna watu wengine wanasema Pilipili uliposti hata ukasema mtoto sasa tutamsomesha. Mimi sikusema hiyo, lakini niliposti nikasema kwa sisi ambao tupo karibu, umeona, tutajitahidi kuhakikisha kwamba mtoto wa Seti hawezi kushindwa. Lakini si watu wanavyosema sasa hivi ni kama vile kwamba yule mwenye mtoto anahangaika, familia ya Seti haina hili wala no, familia ya Seti dada yake yuko Marekani. Umeona? Ni wako vizuri, yani wako sawa, wako fresh, unajua. Lakini nilisema kwamba nilivyokuwa na mtoto wa Seti alikuwa ananishika ndevu. Sasa Seti mimi ni rafiki yangu, na Seti moja kati ya kitu ambacho tulikuwa nacho pamoja kizuri, sasa hivi nimezifupisha hizi kwa sababu zikiwa ndefu namkumbuka Seti.
Okay. Mwaka jana pia kuna matukio mengi yalitokea, mojawapo ni swala la ajali ambayo ilikukuta. Ulikuja ukaongea, lakini gari yako ukasema imeharibika. Nataka nifahamu sasa hivi mwaka huu unatembelea ndinga gani bwana?
Ndinga mpya ya kwangu inakuja,
Inakuja lini?
itashangaza. Nafikiri mwishoni mwa mwezi huu nitaweka wazi.
Wa kwanza.
Yes, na nitaweka wazi kabisa.
Aina gani?
Nitawaita mje muichukue na nini. Mimi ni mtu ambaye ninachekesha kutoa kasoro ya gari ndogo ndogo. Kwa hiyo ni gari kubwa na aina kubwa na ambazo kuna wasanii kama wanne tu Tanzania nzima wanazo.
Eh.
Kwa mimi nitakuwa watano nafikiri.
Hama anayo mmoja, BMW
Yani watano nitakuwa, yani mimi nafikiri nitakuwa watano kati ya wale wanaojulikana.
watano, eh?
Lakini gari ya maana, gari nzito, gari ambayo unaona yani moja tu ikisimama hapo unaona Vitz zimejipanga kama yadi hivi au Vitz zimekaa kuanzia.
Inalipa kodi.
Kwa ni gari fulani ya aina yake, unajua, yani iko fresh sababu yeah.
Okay. Ni aina gani ya gari ambayo unapenda kuwa nayo?
Ano, mimi nitaionyesha gari yenyewe, yani mimi ambao napenda kuona, mimi napenda gari ambayo iko juu.
Wewe ni aina gani ya gari ambayo unapenda kuwa nayo? Kuwa nayo iko juu.
Napenda gari ambayo iko juu.
Okay, kama Hama.
Kama Hama sio sana.
Hama sio sana.
Sio sana. Lakini nachukua gari ya gharama.
BMW.
Mwana gari ya gharama, gari nzuri, gari ambayo ukiwa umepaki nje unatoa taarifa. Na ni gari ambayo hata ukipata nayo ajali unaweza ukafariki huko umesmile. Sababu aina ya gari, yani kama nilivyopata gari kwenye Prado, nipata ajali nikiwa kwenye gari ya Prado, very, very nice.
Hata hiyo inayokuja ukipata ajali utakuwa unaendelea kusmile.
Huko sasa ukipata ajali kwenye Corolla, ukipata ajali kwenye Corolla au unapata ajali kwenye Vitz, lakini ni gari fulani, yani unajua ni gari aina fulani hivi.
Corolla
Kwa hiyo itakuwa fresh. Na mimi of course watu ambao wanaifollow Bongo5 au wanaingia Bongo5, mimi siku nitaileta kabisa gari, nitafungua vioo vyote, nitaizunguka pale. Ni namba D. Ni namba D.
namba D.
Yeah.